Kuna ambaye alikuwa bado hajajiunga na Simulizi na Sauti, basi mfahamishe afanye hivyo. Wiki iliyopita tulikuwa na ndugu yetu ambaye alitueleza mengi kuhusu suala zima la uvutaji wa bangi, matukio ya uporaji yapatayo 10 mpaka 3,000 kwa mwezi. Kama haitoshi, kuangukia mahabani mpaka kuanzisha familia na mtu aliyekuwa akijihusisha na suala zima la kuuza mwili wake. Kama ulistaajabu ya wiki iliyopita, basi nakuomba usiondoke, maana wiki hii tuko pamoja tena. Ndugu yangu, karibu tena katika kipindi chetu.
Fresh.
Nataka tu kwa haraka haraka sasa utuelezee maisha yako yalivyokuwa wakati umepelekwa mahabusu.
Yaani ujisaidia afu unakupoaje hauna, sababu unakuwa umetoka polisi asubuhi, umepelekwa mahakamani asubuhi, afu unapelekwa tena gerezani. Kwa ukipelekwa gerezani maana yake unakupa siku ya kwanza wewe hauna lesheni pale. Haujahesabiwa yani. Hapo sasa unafika getini hakuna, sababu kuwepo upo katika oda ya kwao wao.
Kwa hiyo kunakuwa hauna kiasi chako cha
Wanajua walioenda mahakamani kutokea gerezani na walorudi mahakamani kutokea mahakamani. Kwa hiyo unakuwa hapo unaambiwa ujisaidie. Sasa unakopa una ila tabiri ujisaidie utavyojua wewe.
kwa lazima kujisaidia
Lazima usitapigwa rungu.
haja zote mbili.
Haja kubwa ndio muhimu.
Kwa ajili ya nini?
Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanameza vitu, labda mwingine anakuwa anaficha basigara au nini kupitia sehemu zake za siri. Inawezekana kama hivyo.
Ili kuweza kutumia au kuuza akiwa ndani.
Kwa sasa lazima pale leo ukalie ndoo.
Kwa kama una haja inakuwaje?
Itabidi ndio iwe hivyo utaipata tu. La sivyo utaambiwa utolewe, uchukuliwe wafungwa uende ukalale selo na wafungwa wakulinde usiku kucha. Yaani ukiwa na haja itabidi wafungwa kupeleke hadi chooni.
Ili kuangalia kama
Ili kuangalia ile asubuhi upewe uji unywe, tumbo listuke, ukawagee mazingira yao kwenye ndoo. Na tena ukisema ndo una haja ndo unataka wanaamini da. Yaani wewe ndo una mzigo.
kuna vitu umeficha.
Na ndio imani yao inawapa kweli hivyo.
Kwa kila mtu anakuweka wewe kuangalia kinachotokea.
Anaamini mzigo nao. Kwa changamoto hizo kama hizo nyingi kwa ndoo.
Kwa kuna watu wanafanya kabisa biashara kwa maana kwamba ya kuficha vitu akifika pamoja na kutumia, lakini kwa maana ya kupata fedha.
Na jela hela hakuna. Jela hela soda. Kwa maana kama mimi na jinzi au traki nikupe unipe soda, soda tano nauza ndio hivyo. Bwana ndo ugolo. Sema sasa ukikamata na kupondo kesi na gereza.
Na vipi kuhusu uonevu unaoendelea wakati wa maisha ya mahabusu, ukiwa mahabusu?
Uonevu wa asilimia kubwa sio tabu za jela zile zile tu, kuna msosi, muda wa kulala, muda wa kuamka. Haya, tabu nyingi ndo hizo hizo tu. Kuna chakula, muda wa kulala na muda wa kuamka. Ila kuhusu uonevu, yaani ukimpiga mwenzio maana yake sasa unajitafutia miguu yako ivunjike.
Na ukiwa, kitu gani kikubwa umejifunza wakati uko mahabusu?
Da, nani kama kitu anasema anachokumbuka nilikuwa ni mvua masika ile. Ni mvua ilinyesha. Hapo mvua ikinyesha kuna mesi moja ambayo unatakiwa uende ukachukue chakula. Alafu zile selo mnazolala huwezi kuingia chakula ukale selo. Itabidi mna katika uwanja. Kwa da, so poa ile.
Kwa mvua inapiga
Mvua inapiga watu mpo karibia 1000 na afu mesi ndo moja na mesi tena nagawa chakula na mesi yenu mmetegemea nyinyi mkae kwa kujikinga na mvua na jua. Kwa sababu kuna TV zile kama hivi mwe mnaangalia. Kwa maana ugali wako na mboga yako inabidi uishike unyeshewe na mvua, maana sinaingia maji kwa mchuzi na kwa mara pili mchuzi wa mvua ugali unaona loana. Da, kama usikie kitu da kwa nini niliamunya.
na watu hawajali wala nini?
Da. So poa ni mpangile kama hivyo yani. Sana sana hivyo labda na akija KM kusachi na ndo utajuta.
Kwa nini wanasachi kwamba inakuwaje?
Sasa wale si unajua bwana wale KM kikosi cha kuzuia gasi wale, kwa wale wanapokuja ni wale wanaga msalie mtume.
Kwa matumizi ya nguvu wakati mwingine.
Yaani mtachezea sana ndani, mtapigwa sana. Kama hivyo changamoto kama hizo nyingi.
Na wakati ukiwa mahabusu kwa takriban mwaka mmoja tunaongelea, nini kilikuwa kinakuja kichwani katika mawazo yako? Ulikuwa ushawaza kubadilika kwa maana kwamba ili usiweze kurejea tena?
Ndio kikubwa ndo hicho. Na maisha ya lini mpaka lini maisha haya? Sababu nilaze saa 9. Kuku mwenyewe saa 9 ujue aingie bandani.
Saa 9 ya jioni.
Mtagombana. Kuku wako saa 9 au 9:30 mfosa ingie bandani. Nani mtagombana?
Ina maana mnakula saa ngapi, mnafanya kazi saa ngapi mpaka saa 9 asubuhi?
Naweza mkaa saa 3 hadi kesho.
Eh?
Serious.
Na kifungua kinywa mnapata saa ngapi? Tuanzie hapo.
11 mnakuwa mshatoka nje. Kwa 11 mnapotoka nje pale mnakutana na uji tayari, uji upo. Kwa hiyo unachukua uji wako unakunywa, kama unaenda mahakamani unaenda. Kwa hapo ujue saa 4 ugali huo
Na kwa wale ambao bado wako mahakamani?
wanaekewa. Wanaekewa. Kwa sababu pale unapotoka mkishachukua ugali nyumba mlikuwa, yani kama ukishakunywa uji tu kuna filimbi inalia pale. Wanahesabiwa walienda mahakamani na waliobaki gerezani.
Na kama mnaamka mnatakiwa kupata kifungua kinywa takriban saa 11 alfajiri, mnafanya usafi saa ngapi nyinyi, usafi wa mwili?
Kama kuoga, kufua.
Kuoga, kupiga mswaki.
Yaani hapo kunapoendelea wote na wewe utajua wewe tena. Kwa sababu wewe unaishi kimaskani Manzese, Magomeni, Sinza. Kwa sasa hapo tena wewe yani ukishakunywa uji wako tena hapo ujue hauna unachodaiwa.
Kwa hiyo mle ndani wenyewe mmepeana majina ya mnavokaa kama hivi unavyoongea.
Maskani yani kwa pale Manzese, hapa Buguruni, kule si wapi. Bwana mimi naingia zangu Manzese. Unajua na maskani ya Manzese. Naingia Buguruni nda Buguruni.
Kwa maana hiyo ikishafika saa 9 mchana ni kulala.
Kuna virusi vinapigwa. Pia virusi make mnakaa virusi kama virusi.
Filimbi. Kwa kutumia mdomo.
Ila kuna kengele inalia. Nga nga nga, kwa kisha kengele kuna watu wanapiga virusi.
Miruzi hapo.
Virusi mnajipanga katika cells zenu zile. Jipanga, akija magereza mnafungiwa. Mpaka saa 3 usiku inagongwa tena kengele, mnalala. 11 nje.
Kwa maana hiyo kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 3 usiku ni kwamba tunatakiwa wote mwe.
Mwendo wa story hapo. Mnadanganyana tena. Nina gorofa nje, na gari. Shughuli zinakuwa
Na wakati huko mahabusu kuna watu ambao walikuwa wameingia labda wakituhumiwa kufanya mauaji au vitu gani, kwa wanaingia wamevimba kwamba huyu kaiba kuku, huyu anatuhumiwa kuku.
hiyo ipo. Hiyo ipo. Lakini hawezi kukufanya kitu, atabaki kuongea tu. Mimi na kesi. Kama shughuli asoma hivi matembele ya mjumbe. Nakuwa kaongea tu.
Nataka kuwaza ukiwa ndani mahabusu, picha ya mtoto wako ilikuwa inakujia?
Yaani naweza nikasema kitu kimoja kaka. Mimi mwanangu sikai naye. Mimi mwanangu sikai naye. Kwa sababu sikai naye. Sababu kubwa ndo kama hizo matukio ya mwanzo. Kama
Mtoto wako sasa hivi ana umri kama wa miaka mingapi?
anafika kama 12.
Miaka 12. Kwa maana hiyo ulimpata 2010. Na nazungumzia wakati huko mahabusu, ulishawahi kumfikiria picha yake ikakujia kwa maana ya majuto?
Ya mwanangu au mama yake.
Wote wawili.
Mama yake mimi siwezi kumfikiria wala hata kidogo. Nikasema hivyo.
Kwa hiyo wivu umekwisha.
Yaani hata kidogo.
Vipi kuhusu mwanao?
Nilikuwa nimejipanga hivyo, sema sasa bado sijakaa sawa kwanza. Ila naonana naye kama majuzi kati nimeonana naye.
Ukionana naye mnaongea nini kama baba na mtoto?
Yaani sometime yes, sometime no. Yaani itabidi ataponikuta katika mudi gani. Angenikuta na kisilani, wewe anajua huyu ana kisilani. Yaani anapita hivi.
Kuna siku mshawahi kuonana akalia kwa uchungu kwa hali anayokuta nayo?
Hizo siku zipo.
Nyingi tu.
Hizo zipo.
Hazikufanyi ukakaa chini na kufikiria mara mbili.
Hakuna, yaani kinachoniuma zaidi nimekaa jela muda mrefu afu kama mzazi mwenzie akashindwa kuja kuniona hata siku moja. Kwa ile picha nakuja kuichukua kwamba da sasa jela vile jamani, ningekuwa nipo hospitali anaweza akaja au nikifa anaweza akaja. Kwa ndo anazidi kunitoa.
Nazungumzia mwanao kwa muda ambao mnakutana ukamuona analia kwa hali anayokuona kama si nzuri, ilishawahi kukufikirisha kwamba unachokifanya sicho?
Mara moja labda. Labda mara moja.
Kwa maana hiyo haikusumbui.
Hata kidogo.
Kwa nini wakati ni mwanao?
Mazingira yale kama mama yake yani kama amenikera yani. Ndio maana nikamwambia ukiona kama mazingira umeshinda kukaa na mtoto niletee mwenyewe. Kwamba na imani kwamba alipokuwa naishi na wewe na mtu unaishi naye sasa hivi, hata kama nikisema nitoe hela zangu nikugese na kama unampa yule tu, sababu sasa atakuwa na shida. Kwa ndo kigezo kikubwa sana kwa nakiona kama hicho, ndio maana nakopo sitakomenielewa hapo.
Maisha ni mzunguko na hakuna anayejua kesho yake.
Jicho la kumtizama mwenzako ni la usaidivu na si la kuhukumu. Nafikiri tunaona kuna tatizo hapa kwamba ndugu yetu pamoja na kwamba kwa yote aliyopitia, lakini kuna kitu ambacho kinakosekana kati yake na mwanaye. Tunapokuwa na wenza wetu, hata kama wana makosa kiasi gani, tukumbuke umuhimu wa sisi wawili kama wenza, yaani yeye mfano pamoja na mwanamke ambaye ni mwenza wake. Kuweka kando tofauti zetu na kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika mazingira ya kujifunza pamoja na kuelewa changamoto mnazopitia kwa maana chanya, kwa maana kwamba ule uhusiano kati ya mtoto na baba usifikie katika hatua ambayo naiona kama kwa ndugu yangu hapa, kwamba hata yeye mwenyewe imefikia mahala ambako labda hajui tatizo liko wapi. Kifikra, kijamii, kiuchumi. Tuko hapa Simulizi na Sauti kila wiki kuelimishana, kuwekana sawa na kuona wapi tunahitaji msaada kwa mtu, taasisi, mamlaka ama yeyote yule atakayeguswa na swala la ndugu yetu pamoja na mwanaye ama familia yake. Nafikia anahitaji msaada mkubwa kwa kuanzia kisaikolojia, lakini vile vile kupelekwa katika vituo maalum kwa ajili ya kusaidiwa kumwezesha aweze kukaa sawa, na kama haitoshi kurudishwa katika mstari, kwa maana kwamba ya kujiwezesha kipato kupitia katika kazi ambazo zitamwezesha aweze kusimama, lakini aweze kujitambua. Matukio tutafanya kile tunachokiweza, lakini kubwa zaidi kwa mwingine yoyote asisite kuwasiliana nasi tuweze kuona tunamsaidiaje na kumweka pamoja kubwa pamoja na mtoto wake. Ndugu yetu, una nini cha kuongea cha kumalizia kwamba kwa maisha yote simulizi yako uliotupatia tangia miaka takriban 20 iliyopita mpaka sasa hivi?
Kwa kikubwa nilichojifunza kwamba rafiki zangu wengi wameenda chini na mimi mwenyewe nimeenda jela. Kwa unaona bado ni fundisho tosha kwangu kwamba na mimi naamini nimebadilika, hata kama anayenijua anaamini na mimi vile nimebadilika katika maisha yangu. Nataka nikae kwenye mstari niishi na raia vizuri kama ninavyoishi nao sasa hivi. Na bado najishughulisha shughulisha pamoja sijakaa sawa sana. Kama biashara kubwa kuingiza labda 10,000 30,000 bado najishughulisha shughulisha hapa na pale, maana nipiga debe, maana kuta mzigo nimebeba. Siku zinaenda. Yaani mpaka nalala naona nipo sawa. Sina deni na mtu, sitafuti na mtu, anadai mtu. Naona sawa.
Kwa maana hiyo kwamba umejifunza kwamba masuala mazima ya ukabaji, wizi na vitu kama hivyo kwamba si kitu chema, kama unavyoongea kwamba kuna marafiki zako wengi ambao wamepoteza maisha, ukiachilia mbali kufungwa pamoja na kwenda mahabusu kwa muda mrefu, na kwamba sasa hivi uko tayari kubadilika moja kwa moja, kwa maana wewe mwenyewe kama ulivyoanza kufanya shughuli za kukuingizia kipato, na kama utapata mtu ama taasisi ambayo itaweza kukuwezesha kwa maana ya kiakili, kwa afya ya akili, kisaikolojia, lakini vile vile kukurudisha katika mstari ambayo mwenyewe tayari una utayari wa kufanya hivyo.
Yeah. Yaani sio nipo tayari, mimi nimebadilika na nipo tayari kuishi maisha mapya na raia.
Asante, tunashukuru. Tungependa kukushukuru sana kwa kufika siku ya leo, tukikutakia kila la heri katika maisha yako mapya kama raia mwema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Asante.
Kifikra, kijamii, kiuchumi, matukio simulizi yangu kupitia hapa hapa YouTube Simulizi na Sauti. Tangu wiki iliyopita tulikuwa na ndugu yetu ametuelekeza mengi ya kustaajabisha, lakini mwisho wa siku wa kujifunza na kuitambulisha katika jamii jinsi gani ya kuanza kutuangalia ama kuangalia ndugu zetu, watoto wetu wanaotuzunguka tangia wakiwa wadogo, mienendo yao, lakini pia mabadiliko yanaweza kuashiria kuna vitu vinavyotokea, matumizi ya bangi, vilevi, lakini vile vile uporaji, ukabaji, kwenda mahabusu, kuangukia mahabani na mtu aliyokuwa akijishughulisha na shughuli ya kuuza mwili, na kama haitoshi kufikia mahali kutengana na mwanaye kwa sababu tu ya mikingamo pamoja na changamoto za maisha.
Ni wakati wa kujifunza, ni wakati wa kusaidia, ni wakati wa kutazama katika jicho la usaidivu, urekebishaji, lakini kubwa zaidi kuona tunasaidianaje, kuanzia kwako wewe mwenyewe katika fikra zako, lakini pia jamii, kuangalia watu katika macho ya kuweza kuwasaidia kujirekebisha. Matukio Simulizi Yangu kupitia Simulizi na Sauti kila siku ya Jumanne. Tukutane matukioni.